Anaimba huyo.
Let a voice.
Anaimba huyo.
Anaimba sana.
Anaimba msichana huyo.
Eh? Eh, hatari.
Judy Stevens anaimba.
Stima.
Umemwona?
Stima.
We, Judy, sauti
Eh? Huyu ni stima
Yeah.
inatoka wapi hiyo?
anapiga hapa, si mchezo huyu. Hatari huyu.
Umemwona?
Ah, huyu hatari huyu.
JudyStevens, unaimba vizuri sana.
Yes.
Your voice is very powerful.
Asante, nashukuru. Thank you so much.
Wow.
Yeah.
Daddy Owen, umemtoa wapi?
Yes. But then limit, okay, being in the industry for a very long time, nilikuwa najua hiyo group yao walikuwa wanaitwa the Stevens, eh?
Seven Stevens.
But sikuwa najuanga each one individually, but sa nilimit through Sadat now, as a person.
Okay. Okay.
And I think the first time tulimit kwa studio ama.
Uh-huh.
I think the first time tulimit kwa studio tukirekodi ngoma. The first time tulimit. Ama alikuwa ashafanya verse yake alafu mimi nikakuja kufa. I can't remember. Tulimit South Africa, imagine tukifanya video. That's the first, yeah.
Are you Eish. Sawa, I want to be in that.
That's the first time.
Yaani unakutanishwa katika mataifa tofauti tofauti.
By the way,
Mazingira tofauti tofauti,
Yes, yes, yes.
ni record peke yangu,
mazingira makubwa makubwa.
Uh-huh.
alafu yakuja akarecord, alafu tukapata na SA. I think nikifanya audio alikuwa SA.
Haiathiri chemistry hiyo. Haiathiri chemistry ya ngoma.
Okay, number one, chemistry ya ngoma inatokea in so many ways. Sometimes hata ni producer, sometimes si lazima tukue msanii per se. Sometimes, because kama sahi nimefanya ngoma na Bella Kombo. I've never met Bella Kombo in my entire life.
Oh.
Yeah.
Uh-huh.
But sisi huongea sana, tumeongea sana, and then eventually tumesikia ni kama seri yetu zina combine na ziko poa. So even for Judy, nilisikia tu sauti yake na yeye akasikia yangu, but time tunakuja kurecord, ilikuwa tu ina merge. But time for video, tulikuwa na very good chemistry already.
Alright.
Ulikuwa na mpango wa kumshirikisha kwenye album ama ilitokea tu kwa sababu mshatayarisha ngoma?
Ama mkwanja ulitembea, oh bwana, umetembezewa kumaliziwa maskini huko.
Oh,
Oh.
Mkwanja gani sasa?
kuna kulipa pia.
Mkwanja gani? Mkwanja gani?
Jamani ndugu zangu.
Album unajua ni project.
Ni maswali tu tunauliza kama wanahabari.
No, you know the most important thing is, even for her featuring in my album is a very big project. It's a very big thing because you see right now after launching the album, promoting the song inakuwa very easy.
Of course.
You understand? And for me, in each and every album na believing lazima ni raise mtu na ama nishike mtu mkono, na every project yangu utokea na mtu new in the market. So for me, Hash is one of that person that na believe that nikimshika mkono she's going places.
Because that is huge.
Yeah.
I mean, taking somebody, just putting them in an album like that.
Yeah.
Kwa hivyo unatuambia hakuna mkwanja ulitembea.
Kwani mkwanja inafaa kutembea kivipi?
Mimi naangalia kule mbali hata sikuangalia.
Si ile inafaa kutoka wapi na iende wapi?
Unajua wakati mwingi mtakuta msanii mkubwa kama anataka kushirikishwa kwa msanii ambaye anakuja, pesa analipwa. That happens all the time.
Mimi silipwangu. I always tell anyone, I do ministry. I never charge for a collab. Mimi si charging for a collab.
Judy unatingisha kichwa.
Judy Stevens, kwako ilikuwaje kushirikishwa kwenye album hii? Kwako ilikuwaje kushirikishwa na Daddy Owen kwenye album yake?
Kwangu ilikuwa a dream come true. Hiyo ndio kitu moja ndasema, kwa sababu nikiangalia Owen, someone that nimekuwa so many people apart from me wamekuwa wakilook up to kwa sababu nikiwa mdogo ndo nilianza kumuona.
Yeah. True.
Actually kumsikiza yeye nilisikiza tu juzi juzi, mimi nimemsikia like my whole life. Yeah.
Oh, mimi ni mzee.
So hapana,
Unamaanisha mimi ni mzee?
Ndugu arba arba
miaka uko na
Wanamaanisha mimi ni mzee?
arba.
numbers mob, uko na numbers mob.
Unamaanisha mimi ni mbaba, si ndio?
Uko na numbers mob.
Mubaba umejiita.
Unamaanisha mimi ni mbaba?
Muzae.
Umeshajiita.
Oh, unamaanisha mimi ni mbaba, ni sawa. Ni sawa, tukitoka hapa.
We ni daddy.
Tukitoka hapa.
Hata mwenyewe ushajiita Daddy Owen.
Mwende leo naenda kwako.
Who are we?
The Z is silent. The Z is silent.
Oh.
Yeah.
Uh-huh.
So I can say that it was a dream come true and something that I never thought that nita achieve this that soon, because wakati aliambiwa that tutawork pamoja, he never hesitated.
Yes.
Haku hesitate in any way. Alikubali, na naweza sema ni God. It's ni God kabisa, because mtu kama yeye ni hard, and I like, and nimekuja kumpenda because of his heart and his humility, because for him, as amesema, ni ministry.
Yeah.
We don't do industry.
Okay.
Yeah, so for us ni ministry, and that is why I also chose to work with him.
Okay.
And also like venye amekuwa akini encourage, amenishika mikono sana, and I still hope and look forward to work with him in the near future.
In other projects.
Yeah.
All right. Tunaendelea kupiga story na Daddy Owen na JudyStevens. Ngoma yao ndio hii Haya Haya. Ndio ngoma ya kwanza imetoka kwenye album ya Daddy Owen ambayo tumepiga ngoma nyingi hapo.
Kibao. Kabisa.
I'm coming to say which is my favorite, but right about Daddy Owen, my favorite tune, and I just bumped onto it juzi. Ni ile iko wapi? Number 15. Track number 15, DJ. Pull up that tune. Inaitwa One Touch.
Yep.
Ndio ngoma ya mwisho
I think so. Ndio ngoma ya mwisho.
kwenye album. Niko kwenye peji yako ya ndio ngoma ya mwisho kwenye album, track number 15, na unazungumza ni wimbo ambao uko na Unaongea sana yani about your maisha yako.
Ndio ngoma ya mwisho. Ndio ngoma ya mwisho, yeah. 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 Kabisa.
I love it. I love it. Niambie, umeimba hii nyimbo wakati unapitia kipindi kipi?
It's amazing that hii song niliandika long time ago.
Really?
Yeah, niliandika long time ago, but after a while nikafeel ni zile ngoma unafeel lazima zikuwe part of the album. But sasa I think God's timing is the best. I think right now was the best time for me to express the song, niitoe kabisa na emotions na feelings, because history inatuambianga in every situation that's the right time when you're going through something, that's the right time to write a book or to write a song, or kama uko na poem, vitu kama hizo, ama if you're a painter, you paint. That's the right time, because through such moments, hata ukiangalia David, by the time alikuwa in the wilderness, watoi wake wanataka kumuua, amepigwa na enemies wake wote, that's the right time that aliandika the Book of Psalms. So for me, I believe it's timely. The song is really timely.
Hivi vitu ambavyo unavimba humu ndani ndio vitu ambavyo ulikuwa unavipitia? Maanake unaimba unasema Fololo ameisha.
Of course, ukisikia ikianza inaongea about social media and the media as a whole, as in every time you wake up in the morning unapata, nilikuwa naamka napata tu jina yangu ina trend, and then eventually you wonder, why am I trending? Na nilikuwa naambia kila mtu I'm trending by extension. Unajua kuna ile kutrend wewe mwenyewe una trend, but kuna ile trending by extension. So mimi nilikuwa na trend by extension, and eventually through that nikaandika song, nikasema sometimes you do something, you trend, or sometimes hakuna kitu umefanya but you're still trending.
Okay.
So nikasema, and both, the worst thing about both trending can affect you emotionally, can affect you in any other way. Yeah.
Wakati ambapo ulikuwa unaamka unajikuta umetrend,
Yeah.
ni of course ni wakati wa mambo ya ndoa na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Who was keeping you company? Who were your people? Ama were you the kind of person ambaye unajifungia ndani unasema kwamba I'm shutting out the world?
Yeah, for me, mi ni huyo wa pili. Mi ni mtu wa kusema, at this moment let me listen to what people are saying, na mi mwenyewe nijireview pia. Unajua sometimes pia unaweza go na moto ya watu huku nje and then you lose who you are as a person. So for me ni yule mse akasema let me sit down, review myself, naenda ushago na kana madhe kidogo hivyo, and then eventually you come back strong. Because for me, to be very honest, I've been here for next year I celebrate 20 years in the music industry. So for 20 years,
Mwaka ujao bado ndo unakuwa 40 ama ni huu mwaka ulikuwa 40?
hii mwaka nilikuwa 40.
Okay, congratulations.
So 20 years, you can imagine, nimeona nini sijaona nini. For 20 years, doing the same thing over and over, releasing songs, albums, seeing myself and my name kwa social media, kwa media and all that. So there are things, of course, they'll affect you emotionally, but the others you're like, I've seen it, I've seen it all, I've seen it before. Yeah.
Haikukufikisha mahali ukafika mwisho. Unajua watu wanafikiri ukitrend tu ni raha.
No.
But these things are real.
Yeah, kuna zingine ni blunder.
Whatever.
Kama sasa nimesikia talking about Tiwa. Zingine ni blunder, zingine zinakupeleka. Unasikia wanasema follow hali blunder. As in kuna zingine zinakufikisha point unashindwa, okay, what did I do, ama what's happening, ama what should I do, what should be my next step. So all these things ni more of about chenye unapitia at that moment.
Okay.
How will you come strong?
Okay.
You understand? How will you come back strong? Because what matters is your mental state at that moment. Because kuna watu kitu kidogo kama inaweza wapiga na hivyo ndo wataisha. But kuna wengine it makes it stronger. So for me it's more of I've seen it before, it's happening, it's reality, you must accept it's reality and then now move forward.
All right.
Yeah.
Speaking of hard times, Judy, nimekuwa MC, I was an MC in your launch, in 2019.
Yeah. Yeah.
Tuongee kuhusiana na process ya kusubiri, ama ya waiting, because hiyo ndio huwa inawapatia wasanii wengi changamoto. Umelaunchiwa, it was big, it was at Kempinski, a whole Mwende was your MC in your event.
Yeah. Kabisa.
Alafu kisha there you go, ikabidi usubiri mpaka leo 2021 ndio unakuja kwenye show. Tuongee kuhusiana na hicho kipindi, kilikuwa kipindi cha aina gani na umejifunza vitu gani?
Yeah. Actually, haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi hata kidogo. You know, something good doesn't come easy. And when you aim at achieving something or something bigger than where you see, because you don't just angalia mahali uko, lazima uangalie mbele, and you want to become that someone that will impact people's lives positively. So for me, ilikuwa kind of challenging kwa sababu watu umeacha kama umeambia wasee ngoma inakam, mahali umelaunchia, it's not River Road.
Kabisa.
Sorry to say that. And then the kind of people that came, how the event pia ilisonga. It wasn't easy for me because people kept on asking, where is the song? When are you releasing the song? And I was just telling them it's coming out, it's coming out soon. And also looking at the things that pia nilikuwa napitia Personally that I had to deal with. It wasn't good at all. Actually, it wasn't easy. So I thank God because also the church that I go to, the man of God there that is called Pastor Mwangi really stood with me because pia amenifanyia guide and counseling a lot.
Okay.
And I thank God because the message at church, yeah, throughout this year imekuwa ni the grace of God. And in between the theme of the year, tumekuwa tukipreachiwa sana about waiting on God.
Okay.
And one thing that I've learned, and also someone outside there can take it as a lesson, has been waiting on God. Imekuwa ni, it's not just sitting and waiting.
Yeah.
You just sit in the house and wait. But also as a Christian, what you have to do, giving your services in the house of God, praying, helping people, praising God at that darkest moment. And as you pray, as you do what the word says, things comes out, and things work, because Biblia inasema everything works out together for good to them that love God.
Okay.
So haikuwa easier, but God's time is the best.
Ameokoka huyu Clemo. Ameokoka.
And I can say in your
Umeona?
Unasikia?
season, Mwende, God's time is always the best. Now here we are.
Okay.
Yeah.
Okay, we. Ni ngumu kumpata msanii wa kizazi hichi anakuja na kukotia kotia Bible.
Eh?
Hata mimi ndio huwa nawakotia.
Hao watakuwa tu Malkiat Singh.
Watu wanakotia wapi?
Malkiat Singh.
Daddy Owen, biashara ya album ikoje hapa hasa tukizingatia saizi una album 6?
That's a very good question. That's a very, very good question. Because for me, nimepitia all the process. Kama sasa nilikuwa najaribu ku make a catalog of my songs, eh? Nimegundua my first album ilikuwa kwa cassette. Unaelewa?
Wewe.
Yeah, my first album ilikuwa kwa cassette.
Ya kwanza hiyo.
Ya pili ilikuwa kwa VCD, ndio VCD ilikuwa imekaa tu. So ya tatu ndio ilikuwa more of kwa DVD.
Okay.
So hii ya mwisho, I remember even the pastor when alikuja kwa stage kuja kuomba akasema, "Bring me a copy niombe." Nikamwambia hakuna copy. Akasema, "Sasa tunaombea nini?" Nikamwambia right now everything is digital. So for me, I've seen all the interchanges from a cassette to a VCD, to VCD to DVD, and right
From analog to digital.
Mpaka saizi.
now ni kama unafanya kitu virtual, lazima umelaunch album but hauna physical copy. And I'm still finding ways on how to monetize and make more money out of the digital, because I was one of the few artists. One of the things that it cost in my career, I took longer to migrate from, you understand?
Yeah, because that's what's going to be my next
Analog digital.
Yeah, that because unajua tu kama sisi tuko tushazoea, tuko tunafanya in one week tunauza kama 1,000 copies, eh?
question.
River Road, unaelewa? Umepeleka River Road 1,000 copies, next week unasikia mtu anasema anataka 100,000 copies, apeleke TZ, apeleke Busia, apeleke wapi. So we were so dear to the physical copy. By the time tulikuja kwa digital, we didn't understand what's happening. So it took us so long to understand even how to put songs on YouTube, because hata ukiangalia ngoma zangu kama kina Kerero, Kapungala, hazina views because hatukuwa tunajua how to put our song, how to go about it.
How to go about it.
You understand? Hata leo asubuhi nimekuwa na meeting na dem fulani anafanya mambo za digital, ananifundisha how to do sijui nini on Instagram, hizo vitu zote. I'm still learning. But the best thing about me, I'm always open. I'm still learning even right now. As naambia wase ngoma ziko sijui Boomplay, lakini najiuliza sasa hizi pesa nitapataje? Unajua, at the end of the day I'm still asking myself, sasa hizi pesa zinaenda huko nazipataje?
Napenda jinsi ulivyo mkweli.
So yeah, so it's a very honest question. Na nimesema I love that question because even for me where I am right now, I'm still learning the ropes. I'm still na try to understand how it works. And si kama kitambo tuko tunajua ni make 500,000 copies, najua kila copy nda make kama 500 bob, najua how much nda make after nikishauza hizi copies.
Yeah.
Saa hii ni kama umetupa kwa hewa, unangoja tu venye vitu zitarudi.
Nategea.
Yeah, so it's very different. It's a very different market, and I think even in Kenya, not so many artists understand how it works.
Yeah.
Not so many artists understand how it works. Yeah.
Manake sasa hivi tukitaka kujua mziki wa Daddy Owen, hiyo album inafanya vipi kwenye Boomplay, unakwenda tu pale kwenye Boomplay, unaandika tu pale.
Tunaangalia tu pale.
Yeah.
It's so easy, but then again lazima ukuwe open to learn.
Yeah.